Yo bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje kutokea 255 yani Tanzania. Hii hapa ni Gossip Trending bana, kukuletea mastori ambayo yamechukua headline kinoma noma kwenye upande wa burudani. So bana, story ambayo imechukua headline na imepewa uzito kinoma noma kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 18 ya mwezi wa 8 2024 ni kutokea pale Konde Gang, inamhusisha Harmonize bana, mara baada ya kushindwa kulipa deni lake la milioni 300 na hivyo kutakiwa kulipa zaidi ya milioni 100 bana, as milioni 10 kama ni fidia anatakiwa kuzilipa mara baada ya yes bana kwa moja mbili tatu yes bana kuwa zimechukua yes bana zimechukua usumbufu kinoma noma bana. Taarifa zinasema msanii wa muziki Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize bana anatakiwa kulipa benki ya CRDB fidia milioni 10 yes bana, gharama ya kesi la deni la mkopo la shilingi milioni 103 mara baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wake wa milioni 300 yes bana, kutokea mwaka 2019. So it take a long time bana, leo 2024 ni muda mrefu sana, mtu ameenda nje ya makubaliano. So bana wamekulaza up. So CRDB bana na Harmonize walikubaliana kwamba angefungua akaunti ya kibiashara yes bana katika benki hiyo, na Harmonize ataweka milioni 100 yes bana kuifanya akaunti yake hiyo kuwa active, ambayo inakuwa anaitumia na kuweka mikwanja yes bana, kuweka mimana yake, kuweka midola katika akaunti hiyo ambayo ataifungua bana. So benki ya CRDB bana ilifika maamuzi ya kwenda mahakamani mara baada ya usumbufu wa yes bana, usumbufu wa ulipaji deni kutoka kwa msanii bana. Usumbufu ulikuwa ni mwingi sana kutokea kwake Harmonize yes bana, kuelekea kulipa deni lake ambalo lilikuwa ni milioni 300. So usumbufu ukawa ni mwingi sana. So CRDB Bank akaamua isiwe kesi bana, akaamua kudondoka moja kwa moja mpaka mahakamani ili kwenda kuitafuta haki yao. So bana, kwa hiyo bana, hivyo Harmonize anatakiwa kuilipa yes bana benki ya CRDB kiasi cha milioni 103 kutokana na mkopo aliochukua katika benki hiyo na kushindwa kulipa kwa kuzingatia makubaliano aliyoweka katika benki hiyo bana. So bana, Harmonize amepata pigo kinoma noma. Yeah bana, yes bana, Harmonize kutokea pale Konde Gang. Hii ni pigo kinoma noma. Yes bana, milioni 300 tu zimezalisha mikwanja kibao. Yes bana, anatakiwa kulipa hela nyingi kinoma noma. Hii ni taarifa ambayo imechukua headline kinoma noma kwenye upande wa burudani na masaa. Yes bana, time kama ni hivyo bana, Harmonize amechukua headline kinoma noma na taarifa hiyo bana kutokea pale kutokea mahakama kuu yenyewe inasoma hivi: In the High Court of United Republic of Tanzania, Commercial Division at Dar es Salaam, Commercial Case number 151 yes of 20 2023 yes bana, CRDB Bank Republic Limited Company Painful Rajab Abdul Kama yes versus Rajab Abdul Kalim yes Rajabu Abdulkahal Kali Ibrahim as Harmonize yes bana, kesi hiyo kutokea Juni 19, 2024 Agasti yes 2, 2024 bana, imesimamiwa na Mo J. Hiyo inasemaje? This is a default judgment is a plentiful institute the present suit plain judgment in the decree of the judge of the court against the defendant. He sought the following relief: payment yes bana milioni 103 na ushare hivi. So he outstanding alone and a credit facility letter between the party interest of the outstanding amount the rate yes bana asilimia 18 kwa mwaka interest at the court and acquiring the date judgment date payment full general legitimate cost and expense incurred paid full commercial interest 25 asilimia. So per annual outstation is sweet until so judgment is favor of the plaintiff as follows. So mahakama ina mhukumu mtuhumiwa kwa vitu kama hivyo hapo. The defendant is ordered to pay yes by milioni 103. The default is by outstanding pay plentiful interest on the outstanding amount rate 14 per annual for the date default for the date of the judgment. So anatakiwa kulipa asilimia 18 ya lakini alikiuka mambo kama hayo, so ameitibua bana, mahakama ameitibua benki ya CRDB yo bana, the defendant shall pay 7% interest of the close sum of the debt judgment of the debt yale bana of the full payment. So Harmonize anatakiwa kulipa milioni 300 mara baada ya kushindwa kulipa madola kadhaa yale bana ambayo alitakiwa kulipa. So bana, hii hapa ni Gossip Trending, endelea kufuatilia because we got a main stories, na hii taarifa ambayo imechukua headline kinoma noma kwa upande wa burudani. Wewe pita zako Instagram imechukua kinoma noma, so be here understand kwamba hii ni taarifa ambayo ina uzito kinoma noma bana. Kwa kwanza kusubscribe YouTube channel hii leo, kwanza kupata update mara tu tunapokuwa tunakudondoshia taarifa kama hizi.
Hapa bwana, because una deserve kupata information. Kwa nini usipate taarifa bwana? Kwa nini usipate mataarifa kama haya ambayo tunakuandalia? Ni muhimu sana kuyapata. By the way, amua wewe bwana uweze kuzipata taarifa kama hizi hapa. Mimi naitwa Chris Junior na hii hapa ni Gossip Trending. Yes bana, yeah. Karibu sana. Yes.